Wapi kelele ya Humphrey manze?
Moto Sana.
J. All right, na wapi kelele ya Arrow Bwoy? Eish. Shuge mnaambiwa hapo hivyo, shuge imeweza.
Yeah,
Viatu zimetoka loka.
imepanda ndege na ikapitia kwa mikono ya stylist yangu anaitwa Loki Willis.
Ehe. Je.
Big up on Loki Willis kama kawaida.
Big up Loki, big up Loki.
Yeah.
Wacha nikuulize, first of all, how was that whole US experience? Yani kulikuwa vipi? Umeenda hapo tour, it was what, 2 months ama?
Yeah, miezi 2. Iliweza sana. Wenye wamekuwa wakifuatilia Arrow Bwoy, nili launch album. Kwanza sijaingia yani media tangu hiyo time.
Hatua. Yeah, man.
Let me take this wonderful opportunity and thank my fellow artists. Walikama hapo wakashow love siku ya launch na appreciate sana. Team yangu yenye ilikuwa ikishughulika, wakina Sam Gold, wakina Marisa, Lisa, big up on yourself. Ama fans manze walitokea kwa wingi je.
Je.
Bila nyinyi Arrow Bwoy angekuwa hapa.
Yeah.
So yani ilikuwa successful. After wiki moja nikarest, nikaenda Mayolo. So tumekuwa tukitafuta for 2 weeks hadi Kalia akakasirika akasema rudi nyumbani.
Yeah. Yeah.
So nimerudi, nimemtafuta ako mteja, sijui Kali kuko aje yani. Uliniambia nirudi, uliniambia nirudi lakini sikuoni msee.
Niliona ako holiday.
Ako holiday?
Ako holiday na familia.
Ni muhimu, ni muhimu man. Yo, so tour imekuwa amazing man, imekuwa amazing sana.
Yeah. And about the album, najua it's out sasa, it's doing very well, the Hatua album. What was the essence ya hiyo album? Yani ulikuwa unataka watu, what do you want them to live with wakisikia and from beginning to end?
Sikuwa nimepata chance poa ya kujiexpress kama Arrow Bwoy. Kuna story mob sana ilikuwa untold. Watu wengine wana guess tu yani Arrow Bwoy ni nani. So platform poa ilikuwa niweze kujiexpress ilikuwa ni album. So ukisikiza album utakuwa na clue yani Arrow Bwoy ametoka wapi, anaenda amefika wapi na anaenda wapi. Yo, so hiyo ndio ilikuwa tu aim ya hiyo yani album ya kwanza yangu ya.
Yeah. All right. Niliona umeimba about different topics pia kwa hiyo album.
Yeah.
About mama all the way to ati shosho.
Yeah.
Juguna. Juguna. Anyway, sawa. So you've sung about all of that and your life story. So what is your next hatua baada ya hatua?
Hatua inazidi tu, hiyo ni imekuwa hatua ya kwanza. Imagine imekuwa album yangu ya kwanza, yani I was so excited.
Yeah.
Nimekuwa yani ushaipata yani kama wewe ni mzazi umepata mtoto wako wa kwanza ama job yako ya kwanza ma twins na kucheki. Umepata job yako ya kwanza ama boyfriend wako wa kwanza, yani hiyo feeling inakuwa yani hatari sana.
Yeah.
So imekuwa hatua ya kwanza, so tunaongeza ingine juu ya ingine. Tunaongeza ingine juu ya ingine.
Okay.
Yeah.
And then sasa ukafanya a single happy birthday.
Yeah.
Yeah. A feel good song kama ilivyo ada.
Yeah.
Yeah.
So happy birthday, kila mtu hapa amezaliwa, si ndio? Kila mtu ako na hiyo special day yenye anadhamini.
Yeah.
Yani hiyo ni siku haiwezi happen twice.
That's right.
Unazaliwanga once, si ndio?
Once, yes.
Ikuwe ya shida ya raha, lazima tusherekee. So nikasema unajua kuna watu wengi wamekuwa kiinbox, Arrow Bwoy, mrembo wangu ana celebrate, mwimbie tu Dodo mwish happy birthday. Oh, mwimbie tu digi digi. Nikasema mko wengi. Nawapenda sana. Siwezi nikianza kufanya mmoja mmoja inaweza take time.
That's right.
Let me do it in a form of a song. Kuonyeshani nawapenda sana na wadhamini, yani mmenitoa mbali, mmenifikisha hapa. So ikifika hiyo siku yako ya kuzaliwa, yani jibambe, yani yeah.
Wajibamba na hiyo song sasa. Hiyo ndio ikuwe theme yetu sasa.
Kabisa. Waringe, yani waringe kama bata, watembee kama paka.
Yeah.
Yeah.
Hapo sawa, hiyo design. All right, so coming up next ni December. Of course, hata Christopher alikuwa hapa amesema December ndo time yani ya watu sasa wana release ngoma back to back to back.
Yeah.
So in this month of December, as we close the year, as we proceed November, December, what can we expect from Arrow Bwoy?
Na mnakumbuka Arrow Bwoy ameshikwa mkono ndio akafika hapa. One of the things zenye nawakia sahi, Kuna lebo Arrow Bwoy Entertainment, kuna vijana hatari sana naenda kuweka kwa lebo, na pia mimi niwashike mkono, tuungane na Wakenya pamoja. Najua tunaweza share hii limelight pia wa benefit. So hii mwaka kabla ishe naenda kutambulisha yani one of the artists, mtampenda sana na akitokea ni tumsupport. Cause mimi singefika hapa bila support yenu, sio?
That's right.
Yeah, so hiyo ndo kitu ya kwanza. Kitu ya pili, mliona tumemeet na 50 Cent. Wangapi wanajua 50 Cent?
Je, ndo nilikuwa nataka nikuulize form ilikuwa aje hapa na Fidi.
50 yani tulikutana naye, yani ni boy wa mtaa. Ananijua sana, tumekuwa tukiongea for some time. Si ndio? Hata wewe naweza sana. Wewe naona kwanza ukikutana na Beyonce wewe. So yes. Kuna vitu kadhaa tumeongea timu yangu pamoja na timu ya huyo mzae.
Aha.
Kwa sahii kuna brand anasukuma. Sitataka kuiongelea sana.
Yeah.
Lakini 2020 yani kuna surprise kubwa sana inakuja East Africa.
Aha.
Inaenda kuwa ni takeover kibiashara na mziki.
Yeah.
Yeah.
Hapo sawa. So hiyo 2020 umwambie kuna show inaitwa 10 out of 10.
10 out of 10, yeah?
10, 10 out of 10, yeah.
Yeah man, anajua the guy has been here, I think amekuwa hapa 2012, amekuwa hapa. Alikuwa undercover chini ya maji akisaidia ma orphans. Nilimkumbusha hiyo story pia akabambika. Tukiwa na DJ wangu anaitwa DJ Calvins Darkfella.
Je, yeah.
Big up on yourself. So yeah, mambo inazidi yani.
Mambo inazidi, all right?
Yeah.
Sawa tena sana, always welcome hapa hivi every time. Hapa ni home yani, so unaweza come through anytime. Hata ukidrop ingine next week, unaweza rudi tu.
Yeah.